Oh Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, kuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, kuna kama wewe.
Umeinuliwa, yeah. Oh Mungu wa miungu, umeinuliwa, umeinuliwa, kuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, kuna kama wewe.
Umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, unaweza yote, umeinuliwa, umeinuliwa, kuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, kuna kama wewe.
Bwana, umeinuliwa. We ulishinda kifo.
I want to thank the God we serve, the God we love, the God we live for, the God who has called us, and the God who has appointed us after choosing us. Amen. And the position we hold is so unique, is so peculiar. And I would say, like somebody said, that you do not exchange the position that he has in God with anything else, because it is a position of privilege, it's a position of honor, it is a great position. Amen. And that is why this evening we are going to remind ourselves that the Lord needs. I don't know whether you put me or I put you, but because I'm speaking to you, let me say that the Lord is in need of you. And I am also included in the you. Amen. The Lord is in need of you. The Lord is in need of a man in this generation, at this season, and at this particular time. The Lord is in need of you in this church. The Lord is in need of you in your family. The Lord is in need of you in this area of Kid Pharmaco, and that is why this church is not positioned elsewhere. It is positioned in this particular locality. I may say many things, but that is the message that I have for you today, that the Lord is in need of you. Amen. There was a need. There was a need for this word to be spoken, because the Bible says that it was time for Passover. And the disciples had to meet or had to gather and break the bread together as they fellowship, because the particular time demanded for that. And the disciples were concerned. And they came to Jesus and they had a question for him. Where are they going to take the supper? Or where are they going to meet? And I want to thank God that Jesus had an answer for them. And the answer was that there is a need, and therefore the cult is required. Amen. And I want to believe the time we are living is a time that also God has a need. And the need that probably he has chosen you or appointed you for or erected you for concerning this season, it could be you fulfill a different need from the one that I am called to fulfill. But the thing is, or the issue is, that there is a need and God has a need, and you are the need that God has. The Bible says in 1 Samuel chapter 13 and verses 14, "But now thy kingdom shall not continue. The Lord has sought him or himself a man after his own heart, and the Lord has commanded him to be captain over his people, because thou hast not kept that which the Lord commanded thee." Amen. There was a failure of one and a need arose, and God had to seek David because he was the one to fulfill the need that God had for that particular time. And there are few things that we can learn from the life of David that character is required for every person who will fulfill the need that God has. And I have said the need may vary. Probably the need that God has when he needs you is different from the need that God has when he is in need of me. And now, the Bible tells us that when Israel, the king of Israel by then, who was Saul, failed in the mandate that God required for that particular time, then he went out and sought for himself. And the Bible says that he found David, a man after his own heart. And that is qualification number one of that person that God is seeking for. And that person will fit in the position that God wants to fill at whatever time, in whatever season, or in whatever generation. Number one, he should be a person whose heart is after God. We realize that when the colt was found, the Bible says that we do not see any place that the colt had to be forced or the colt resisted. The Bible says that the two disciples took the colt to Jesus, and therefore there was surrender from this colt, and therefore it had to be handed to Jesus. And there are things that we see in the life of David that are required for this person that God is in need of, according to Psalms 119 verses 47 and 48. And I will delight myself in thy commandments, which I have loved. Verses 48. My heart also will I lift up unto thy commandments, which I have loved, and I will meditate in thy statutes. Number two, this man that God is seeking for, in the life of David, we see that he is not only a man after God's own heart, but the Bible also in those verses say that David loves or rejoices or he is pleased to obey the commandments of God. Not only that he obeys, but it pleases him to obey. He rejoices as he obeys the commandments of God. And not only that he rejoices to obey because he loves the commandment of God, he is also willing to lift up his heart in worship, in praise, in reverence to God as he obeys the commandments. The Bible says in the book of John, the first letter of John, chapter 5 and verses 3, that the commandments of God are not burdensome unto us. And therefore, this man that God is in need of is a man or a woman who is willing and rejoices to obey the Lord. Obedience is not burdensome to them. The commandments of God are not burdensome to them. And therefore, this man or woman who rejoices in obedience to the Lord will easily respond, because obedience is not obedience until it is what? It is instant obedience. Delay into doing what you are required to do, it amounts to disobedience. And therefore, it is someone whose heart is willing to respond instantly when the Lord requires you to do something. Maana tunaona ya kwamba hakukuwa na mng'ang'ano, na Biblia inasema ya kwamba mistari yenye tumesoma ya kwamba we are partners with what God wants us to do. We are in partnership, and therefore if we are going to partner with God, then it requires ya kwamba tunaposikia sauti ya Mungu haitarara ya kwamba tutafanya kesho, lakini God is seeking for a man who will say yes, Lord. At that particular time, in that particular generation, at that particular season, at That particular locality, ya kwamba utasema ndio Bwana katika jina la Kristo Yesu. This is the kind of the person that the Lord is in need of. And I pray ya kwamba tunapoelewa ya kwamba Mungu ana haja nasi jinsi alivyokuwa na haja na Daudi, ya kwamba tuige Daudi kulingana na Zaburi 119, ya kwamba tutapendezwa, tutapendezwa. Haitakuwa ya kwamba ni mung'ang'ano. Sijui kama wewe una style. Ninasikia watu wengi wakisema ya kwamba Mungu akaninenea, nami nikamuuliza, nami hata nikapuuza, hata nikasema and people say like it is a good thing ya kwamba Mungu alikuambia alafu ukamwambia na wewe na ukampea visababu, lakini Mungu anaye haja ya mwanadamu ama mama ama mzee ama kijana ambaye amri ya Mungu inamfurahisha. Hakuna ng'ang'ano ndani ya moyo wako katika jina la Kristo Yesu. And therefore David gave a declaration or made a proclamation ya kwamba being obedient to God, to him it's not a struggle. And that is why the Bible says ya kwamba he has sought and he has found, and the person who has been found will fulfill the need that is required katika jina la Yesu. Unaposoma Zaburi 100, the whole of it, with the emphasis in verses 4, the Bible says ya kwamba Daudi, karakta ya pili, ya tatu yenye tunaona, ya kwanza ilikuwa ya kwamba he was found, he was available. The number two is that he was obedient. And the character number three yenye tunaona ya Daudi, tunaona ya kwamba he was a worshipper, he was a praiser of God. His heart was full of gratitude. His heart was full of that thanksgiving. His heart was appreciative of who God was and the workings of God in his life. And that is why Psalms 100 inatuambia ya kwamba yeye ametambua ya kwamba anapoingia mbele zake Bwana kuna mambo ambayo anaweza hesabu ya uzuri wake Mungu. Na kwa sababu hiyo kuinama mbele zake Bwana na kutoa sadaka zake mbele zake Bwana na kutoa hata mwili wake mbele zake Bwana, ya kwamba yeye anafurahia kufanya hivyo. Na ndiposa anasema ya kwamba I will enter into his gates with thanksgiving and into his courts with the praise, and be thankful unto him and bless his name. Hallelujah. These are the people that God is in need of. Ya kwamba they cannot exchange the praises of God with anything. Wanajua ya kwamba ninapoponywa ni yeye ambaye ameniponya. Ninapojiona nikiwa hai katika mwezi wa Septemba, anajua ya kwamba August haikuisha kwa sababu yeye aliweza kujisaidia. Hapana, anaingia mbele zake akitambua ukuu wake hawezi linganishwa na ukuu wa mwingine. Uwezo wake hawezi linganishwa na uwezo wa mwingine. Na ndiposa tunaona the next characteristic of David, because the Bible says in the whole of Psalms 51 ya kwamba when David fell into sin, because he was a worshiper, he was a praiser of God, he had a heart of gratitude, then he developed the next characteristic. And Psalms 51, the Bible says ya kwamba Zaburi hii Daudi alipojua amefanya dhambi, yeye akaanguka kifudifudi mbele zake Bwana with a heart full of repentance, with a heart full of confession. Huyu ambaye anayetafutwa na Mungu na atakaye fit katika majira yaliyo ya Mungu na atakaye fit katika timing yenye ni ya Mungu, kama vile tulivyosoma katika kitabu ya Acts ya kwamba God has pre-appointed times. Hallelujah. He is the one who places people in different localities at different times, at different seasons.
For his own purposes and for his own need. Na kwa hivyo atakayetumika katika majira yaliyo ya Bwana ni huyu aliye na moyo kama wa Daudi. Anajua ya kwamba ninaweza pungukiwa kama mwanadamu, na kupungukiwa sio kumaanisha ya kwamba ni mwisho wangu. Neno la Mungu linasema katika Yohana 1 chapter 1 na mstari wake wa 8 na wa 9 ya kwamba huyu mtu anajua kuingilia mlango wa kutubu dhambi zake na kukiri dhambi zake mbele zake Bwana, naye Mungu anasema ya kwamba yeye ni mwenye haki tena ni mwaminifu sana. Akikushika na wewe unatamania, na wewe ni obedient, na wewe ni a worshiper, na wewe amekudirect katika direction ya makusudi yake, hata kuachilia kwa sababu ya kwamba umeremewa. Hapana, amekutengenezea mlango. Na kwa hivyo the next characteristic, it is this person who is not walking in pride, lakini with that humility of heart anajua ya kwamba anaweza pungukiwa, na yeye ni tayari kuambia Bwana ya kwamba nitakaze. Oh, sprinkle again your precious blood, because it has power to cleanse me, and remove not your Holy Spirit in me, and I have a contrite spirit before you, a heart that is willing to repent and to confess. And also Biblia inatuonyesha ya kwamba huyu anayetafutwa na Bwana anastahili kuimarika katika position yake. Maana tunaona ya kwamba ingawaje the Lord God sought for David and he found him and he became obedient to his command, and also he became a worshiper and a praiser, and he was readily willing to repent and also to confess. The Bible says ya kwamba there was a time that came and David fell and neglected his responsibility. Ukisoma katika 2 Samuel chapter 11 na mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Daudi wakati uliokuwa wa vita, yeye akaneglect responsibility yake. Naomba katika jina la Kristo Yesu, maana wewe unajua na unaamini ya kwamba Bwana anakuhitaji majira haya, ya kwamba unapoelewa hivyo na unajipeana kwa mambo mbalimbali, najua ya kwamba unaweza ongeza hiyo list ya characteristic of the man that God is need of. Wewe hauta neglect responsibility yako, hauta neglect your position, hauta neglect your what? Your calling, hauta neglect your duty katika jina la Kristo Yesu. Maana Biblia yatujulisha ya kwamba Mungu basi anapokutafuta na kukuelekeza katika mandate ama na kuposition, katika position ama anakujulisha the calling that he has for you, then you must take your responsibility faithfully. Maana Biblia inatuonyesha ya kwamba when David came out from his position and neglected his responsibility, then there were consequences. Na tunaona ya kwamba consequences hizi hazikumuaffect yeye peke yake, zili affect even watoto wake. Na unakuta ya kwamba katika watoto wake hiyo dhambi ikaendeleshwa. Wacha nisideal katika dhambi, maana nilikwambia ya kwamba Mungu ako na haja na wewe. That is just but a red light so that you may make observation of it. Ya kwamba when you realize that God is in need of you, do not neglect your position, do not neglect your calling, do not neglect your responsibility, do not neglect your duty. Wakati ambapo umeambiwa direction ni hii, hata ikiwa ni wakati wa vita, wewe hautakaa katika comfort zone katika jina la Yesu. Maana Daudi alifanya makosa, yeye akajifungia katika the environment yenye aliona ya kwamba yeye hatajihusisha katika vita, lakini ilikuwa ni wakati wa vita.
Hallelujah. When we look in the life of David, again we realize ya kwamba kuna benefits. Unapokaa katika position yako, unapochukua responsibility yako, unapotekeleza yale ambayo Bwana amekuitia na amekutafuta kwa ajili yake, unakuta ya kwamba there are benefits in it. And I'll talk only about one benefit ambayo tunaiona katika 2 Samuel chapter 3 and verses 1. The Bible says, now there was long war between the house of Saul and the house of David. But David waxed stronger and stronger, and the house of Saul waxed weaker and weaker. Na tunajua ya kwamba at the end of the day, the only person who could be found in the house of Saul was Mephibosheth, ambaye alikuwa hata ni kiwete. Nataka kusema nini? Tunapopatikana na Mungu, tunapojipeana kwa mwito wake, tunapoendelea kusimama katika position yenye Mungu ametupea, Biblia inatuonyesha ya kwamba hata ingawaje vita itaendelea, maana vita inaweza endelea na tukose kuepuka vita kama jinsi ambavyo Daudi alivyofanya, tutaendelea kuwa na nguvu na kuimarika, na tutaendelea kuwa na nguvu na kuimarika katika jina la Kristo Yesu. Hakuna kushindwa kwa yeyote that the Lord has found. Hakuna kushindwa wala kulemewa kwa yeyote ambaye the Lord has positioned. Hakuna kushindwa ama kulemewa kwa yeyote ambaye Bwana amemkabidhia responsibility. Hakuna yeyote ambaye anakuwa weakened even when the war continues, kama vile ambavyo tunaona katika mstari huo katika maisha yake, wakati ambapo hatujipeani into diversions, kama vile Daudi alivyofanya, ya kwamba akaangalia akaona ya kwamba sasa wakati usitaenda vita nitastarehe. Usipostarehe, ninataka kukuhakikishia ya kwamba you will move from one level to another. You will move to one level of faith to the other. You will move from one place of grace to the next one. And that is my prayer for this season and in this time, katika jina la Kristo Yesu. Na basi tunaweza kusema, maana Bwana ametujulisha ya kwamba he is in need of us in this season, at this time, in this church, in the family that we are in, in the midst of the brethren, ya kwamba Mungu ametulete, na hivyo nasi tutakiri ya kwamba Bwana, tutakuwa obedient to your call. And not only that we shall be obedient to your call, we shall worship you day by day, hour by hour. Our mouths shall be full of praises, and we shall learn to reposition ourselves through repentance and through confession. We shall not neglect our positions. And therefore, we shall declare, tunapomalizia, ya kwamba we shall keep our position. Hallelujah. We shall keep our positions. Ikiwa wewe ni intercessor, kumbuka ya kwamba your position is being in the gap. Hautachoka kufunga, hautachoka kupiga magoti, hautachoka kuamuka usiku, hautachoka kuja katika nyumba yake na kifudifudi. Hautachoka hata ukilia leo na ulie kesho. Hautakosa kutaja mambo ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wako. You will keep your position. It doesn't matter how long it will take. Ikiwa ni mwezi mmoja, hautachoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. You not only keep your position, you will be found in your place katika jina la Yesu. Daudi alipokuwa anatafutwa, alipatikana katika malisho. Na kumbuka ya kwamba that was his training ground. Naomba ya kwamba maana Bwana ana haja na wewe. May you keep in your place. Hallelujah. So that when God comes where he has positioned you, not only positioned you, where he has placed you, wewe utakuwa Available katika jina la Yesu. Jumapili tukakumbushwa ya kwamba we must be vessels that are available. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba nipatikane pahali ambapo ninapofaa kuwa. Kumbuka katika kitabu ya Acts tumesoma ya kwamba yeye ndiye anaye predetermine. Mimi siko Kikuyu kwa makosa. Haleluya. Kwa hivyo sitatamania ya kwamba niende Murang'a nikatumikia huko. Hapana, I will be available in my place katika jina la Yesu, and I will connect for Kikuyu because that is my place. Hallelujah. I will not neglect my responsibility. Je, unajua responsibility yako ni gani? Maana Mungu anakuhitaji. Unajua responsibility yenye amekupea. Ukiwa unajua umepewa responsibility ya kusimama katika mwanya, hautagojea tangazo, hautagojea hao wengine, hautaangalia umati, hautahesabu siku zenye umefunga, hata ripoti za huko nje zikikuja. Ukweli ni ya kwamba you know your responsibility. Ikiwa responsibility yako ni kugive, hautachoka, utapeana katika jina la Yesu. Na utafanya kama yule dada alikuja hapa ambaye anaitwa Emily. Siku moja alituambia ya kwamba alitafuta ni nini atakayopeana katika nyumba yake, akakuta hajui ni nini atakayopeana, na kitanda alikuwa amenunua tu hivi hivi karibuni, lakini akachukua hiyo kitanda akatafuta ni nani atakayepea. Ninataka kusema because it was the newest item in the house. Ninataka kusema nini? We shall not neglect our responsibilities, kwa sababu we shall not be weary in doing good, for the reason is we are partners with God. We are promoters of his will. We are promoters of his kingdom. We are promoters of his purposes. And that is why we shall ask the Holy Spirit of God to help us, to give us power, to give us strength, and to continue to lift us to another grace, so that we may not neglect our responsibility. Hallelujah. We shall not allow diversions in our calling katika jina la Yesu. Sijui kama umesoma ile kitabu ya Msafiri wa Mbinguni. Anasema ya kwamba alipokuwa akisafiri, there were many routes za kudivert from the main route. Nataka kusema nini? Hatutakuwa diverted kwa njia za kando kando tunapo fuatilia mwito wa Mungu katika maisha yetu. Hatutakuwa diverted to the pressures of this world. Hatutakuwa diverted leadership of this life. Hatutakuwa diverted by the many sauti ambazo ziko katika ulimwengu huo. Tutazingatia mwito wa Mungu katika jina la Yesu. And lastly, we shall keep ourselves on the track. We shall keep ourselves on the course. Hallelujah. Mbele tunaendelea, haturudi nyuma katika jina la Yesu. Mbele tunaendelea. We shall not quit in the things of faith. Katika jina la Yesu, we shall keep to the track, because yeye aliye ndani yetu ni msaada utakaotutosha. Ataendelea kutuingiza from one strength to the other katika jina la Kristo Yesu. And that is why we are going to stand today in the presence of God, na tutamwambia Bwana, tunaelewa ya kwamba you are in need of me. Hey, sasa sio kusema ya kwamba you are in need of you. Utasimama mbele zake, utamwambia ya kwamba I know ya kwamba katika majira haya you are in need of
You today, give you all the praise as we lift our heads to you with pleasure in our heart. Raise our voice to say everything written about you